Leo siku ya Idi, ni Idi kubwa, ni Idi ya kuchinja, na Saadat TV Online imefanikiwa kutembelea na kuswali msikiti
Naima.
Masjidi Naima uliopo hapa maeneo ya Basihaya, huko tu pembezoni mwa barabara kuu ya kuelekea Bagamoyo. Na baada ya kuswali, walilahi alhamdu, nimekutana naye na shekhe wangu hapa, atajitambulisha kwa jina, yeye ni nani, ana mamlaka gani hapa bwana, alafu tutapata mawili matatu ya faida kutoka kwake inshallah. Naam, asalamu alaykum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Vipi hali bwana?
Alhamdulillah.
Kheri wallahi.
Wallahi alhamdulillah.
Leo hapa tuko na Saadat Online TV.
Naam, naam.
Tumekutembelea shekhe wangu. Kwa jina unaitwa nani shekhe?
Nashukuru, karibuni sana. Kwa jina naitwa Mushhir Ibn Muharram Khamisi Nongwa, na hapa ni mwalimu wa madrasa.
Naam. Ndivyo.
Madrasa yetu inaitwa Madrasatu Rahman Al-Islamia na masjidi yetu inaitwa Masjid Naima.
Ndivyo. Asante.
Katika nafasi ya msikiti ni naibu imamu.
Naam.
Imamu wetu Shekhe Mwenye Hamisi Kazi ambaye Allah amemtunuku kwenda hija, na hapa nimeshika makamu mimi kwa sasa hivi mpaka atakaporudi nitamkabidhi kijiti.
Mashaallah.
Walillahi alhamd.
Asante bwana.
Naam.
Leo tumepata bahati kutembelewa na Saadat TV Online ndani ya masjidi yenu na tumefaidika, tumepata hotuba mzuri.
Naam. Naam. Naam.
Labda imamu msaidizi, unayozungumziaje Idi hii au na siku ya leo hii ya Idi kwa ufupi angalau kidogo inshallah?
Kwa masala ya nini ninazungumzia siku ya leo, kwanza kitu kikubwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Afya njema ndo kila kitu.
Naam.
Kuna wenzetu walikuwa wanatamani lakini hakuwahi kufika leo, na wengine wapo lakini hawajui nini wanafanya kwa sababu ya maradhi na mambo mengine.
Naam. Naam.
Walillahi alhamdu, tuliokuwa salama na wazima, afya njema, inapaswa tuseme alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam.
Cha kuzungumzia katika masala yetu ni kitu ambacho kusema kwamba hakuna jambo kubwa kama hili ambalo Mwenyezi Mungu ametutunuku nalo.
Naam.
Na leo ni siku tukufu, inapaswa sana tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusoma Qur'ani, kumswalia Mtume sana, kuleta dhikri ili tusiharibu neema aliyotujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. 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 Mashallah.
Naam.
Jazakallahu khair.
Amin.
Leo ndo sadaka nzuri ambayo ya siku ya leo ni siku hangaika hangaika kama unavyomsikia shekhe anavyozungumza.
Naam, naam.
Ni faida kubwa sana tumeipata kutoka kwa shekhe wetu. Shekhe, mimi ninashukuru sana kwa hizi faida ambazo leo umetupatia, na watazamaji wangu wa Saadat TV Online watafaidika na watanufaika kutoka kwako leo.
Asante. Naam. Naam. Alhamdulillah.
Mimi nashukuru sana.
Asante.
Kama Mwenyezi Mungu atajalia, siku nyingine nitafika hapa na kuzungumza na wewe kirefu sana juu ya mahudhui ya msikiti huu.
Naam, naam. Naam. Naam, naam.
Kwa hiyo mimi ni kuomba radhi kwa kukuchelewesha, maana najua sasa hivi ni harakati za kwenda kuchinja hapa.
Naam. Hapana, ni rehma pia. Na kabla ya kufunga kipindi chako niliomba kwamba nikufahamishe kitu kimoja.
Asante bwana.
Hapa ni Masjidi Naima kama tulivyokuambia.
Asante.
Mwanzo ilikuwa ni bonde, watu wanalima mpunga, lakini sasa hivi haulimwi mpunga, watu tumefanya mji.
Asante bwana. Asante.
Walillahi alhamdu, wazee wametoa hapa kwa ajili ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala.
Mashallah.
Changamoto tunayoipata hapa ni kwamba kila ijapo mvua basi huwa msikiti hatuswali kwa sababu maji yanaingia na yanakuwa ya magoti.
Allahu Akbar.
Ukitazama ndani ya msikiti utaona alama ya maji yalipofikia.
Mashallah.
Kwa hiyo tunahangaika na namna gani tutaujenga na kunyakua foundation ili tuweze kuswali na kufanya ibada katika hali iliyo sawa.
Mashallah.
Nafasi hii naona bora tuitumie na utufikishie ujumbe kwa wale wanaokwazwa na wanaoguswa katika jambo la Allah tabaraka wa taala.
Asante. Mashallah. Mashallah.
Walillahi alhamdu, na mimi pia nikushukuru.
Asante bwana.
Karibu tena tena na tena.
Asante. Asante bwana.
Mwenyezi Mungu atuweke na tuonane tena inshallah.
Shukrani, asante bwana. Asante sana. Mtazamaji wangu wa Saadat TV Online, nilikuwa na naibu imamu wa Masjidi Amani, Masjid Naima hapa Basihaya, lakini pia ni mwalimu wa madrasa huyu shekhe.
Naima. Naam.
Asante sana, naomba uendelee kufuatilia Saadat TV Online siku nyingine na wakati mwingine. Bye bye.